Huyu mtoto yaani amekubali kweli kunifungia baba yake hapa nje. Eti anajidai sijui ni nyumba alipewa na babu yake. Ananijua vizuri. Otto naweza nikaingia kwa miguu na nikapiga na hiki kichwa changu, nikaingia nikajikuta niko ndani. Jessica anajiona sasa amekuwa yeye ni mwerevu. Jessica anajiona mwenye akili nyingi, asijue Otto nina akili kupita maelezo. Sasa ngoja tuone, yeye ni baba au mimi ni baba. Unajua kuna wakati mwingine yaani unapata majaribu, yaani unatamani hata umtandike mtoto wako mwenyewe, umpige mpaka ashike adabu, kwa sababu haiwezekani mtoto wako mwenyewe akawa anafanya vitu vya ajabu ajabu na wewe upo umekaa. Sasa hivi ni vitu gani? Yaani ananifungia babake hapa nje kwenye nyumba ya babangu, eti kisababu yake alimkabidhi. Hey, Otto, simama simama baba. Yeah. Hey.
Festo, haujaniseti na wasiwasi sana na wewe, kwa sababu matatizo mengi yanatokea nikiwa na wewe. Festo, umekuja mwenyewe, una uhakika? Kwa sababu Happy nimekuwa simwamini binadamu hata kidogo. Festo, kama ambavyo umeniingiza katika haya matatizo, ndivyo ambavyo utakavyonitoa. Haiwezekani uniache katika tatizo wakati wewe mwenyewe uko huru. Festo, hakuna mtu ambaye anajua kwamba ni mimi na wewe tulishirikiana kumshika ule mzee. Lakini angalia, Happy nilionekana kwa sababu niliamua kujionyesha. Nilijitia kwamba mimi ni mashuhuri, siwezi kukamatwa. Angalia sasa, nimebaki kama digidigi. Wewe uko wapi? Uko unaishi vizuri bila kujali maisha ambayo mimi napitia. Nakata pori moja naenda pori la pili, la sivyo siwezi kulala sehemu yoyote. Festo, ni lazima unitoe katika hili tatizo, ni lazima usafishe jina langu. Happy siwezi kukubali, kwa sababu hiki kifungo sio cha kwangu peke yangu. Hiki kifungo tunashirikiana. Haiwezekani wengine wawe uraiani na wengine tuwe tu tunakimbia kimbia tu. Happy, ni wapi ambapo nilikosea? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, kidogo ambacho nilikuwa nakipata kilikuwa kina thamani kuliko kikubwa ambacho nilikuwa nakitafuta. Kwa nini Happy nimekuwa na mahangaiko mengi kiasi hiki? Hapo ndipo ambapo naishiwa nguvu kabisa, nikijaribu kutizama nini ambayo itakuwa kesho yangu, sielewi. Yaani nazidi kuogopa. Hii dunia ina vitu vingi sana. Festo, utanisafisha jina langu na wote wataniona kwamba Happy sina tatizo.
Happy, siku zote nilikuwa nakwambia tumia akili. Akili ndio pekee ambayo itaweza kukutoa katika majanga yote. Unataka sasa hivi mimi nikafungwe? Festo, nimeshafungwa sana gerezani na wananitambua vizuri sana. Sasa unataka nikafungwe kwa kazi gani ambayo nimeifanya, ama kwa kosa gani ambalo nilifanya? Mimi nilikwambia uende kichwa kichwa kwa yule mzee. Siku zote nimekuambia uwe unajificha. Ulikuwa unafanya hivyo? Ulikuwa unaenda kama Rambo vile. Ulikuwa unajua kwamba sasa uko kwenye movie sasa. Unajidai kwamba wewe ndio utakuwa mpiganaji mkuu. Angalia sasa hivi unakata pori moja kwenda pori jingine. Unataka nikusafishe na vitu gani? Nenda katumikie kifungo ambacho uko nacho. Ukimaliza tunaweza tukakaa tukazungumza vitu vingine, kwa sababu najua katika akili yako una vitu vingi ambavyo havijakamilika. Wewe fikiria tu, bado unanihitaji Festo. Unanihitaji hata ukunje kumlinda binti yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo unanihitaji. Fikiria vizuri hapa.
Festo, huyo binti yangu ni mtu mzima. Nimezungumza naye kiasi gani? Amenisikiliza? Yeye anajionea sawa tu. Mama yake sipo katika himaya yake, hajawahi kujiuliza wala kuumiza akili. Leo hii mimi Happy naumizaje akili na Claudia? Claudia ni mtu mzima, Ameamua kuchagua maisha yake, ameamua kuchagua njia yake. Pale nilipomwacha watamsaidia, na wakiona kwamba hawezi kusaidika na kitu chochote watamfukuza. Mimi sitaki kupigishana kelele na mtu mzima. Yule ni mtu mzima, Kubeba mke wa mtu sasa hivi na kuanza kuhangaika naye, kuanza kukimbia naye huku maporini, atanipa tabu. Mimi bado nahitaji kukimbia mwenyewe. Festo, nilichokuitia hapa nataka unisafishe. Sijui utanisafisha kwa namna gani, lakini nataka unisafishe. Wewe pekee ndo ambaye unajua mimi niko wapi. Kwa hiyo nataka unisafishe, kwa sababu watu wengi hawajajua kama wewe ni mwizi. Mimi pekee ndo ninajua kwamba wewe ni mwizi. Yaani nimechoka mwili na roho na akili. Huyu mtoto wa kakaangu namna ambavyo alivyonifanya, namna ambavyo alivyonigeusa geusa, utasema ni samaki ambaye aliyeoza. Leo hii yeye amejilimbikizia mali zote akazichukua zote. Unataka Joyce tu nikubali hivyo sasa ni mtoto wa kakaangu? Kakaangu kutoka wapi? Kwanza nikimwangalia kakaangu mimi ni mrefu, Yeye mbegu fupi imetoka wapi? Kakaangu ana vidole virefu, yeye vidole vifupi vimetoka wapi? Unajua kuna wakati mwingine hata ukileta mtu wa ukoo, nashangaa dadangu huyu ambaye tunakaa naye hapa haoni, amegubikwa na kivuli, sijui ni kivuli cha nini ambacho kiko ndani ya macho yake. Lakini huyu mtoto ambaye wanasema ni wa Joseph wa nje, sio mtoto wa Joseph wa nje, atakuwa amekuja kujibebea tu mali na kuondoka zake. Ni lazima aondoke katika hii himaya, la sivyo hatutofanikiwa kuweza kupata chochote kwa Joseph. Bado sijachoka Joyce. Bosi, habari ya kwako? Tokea umetoka katika mikutano, haujatuambia ni nini ambacho ulizungumza katika hiyo mikutano. Ulisema ni mkutano wa muhimu sana. Ni vizuri ukatuambia kwamba huo mkutano ulikuwa unahusiana na nini, kwa sababu tulikuwa tumekaa tunakusubiria boss. Kama ni kitu cha msingi, ili tuweze kuwekeza nguvu nyingi katika upande huo, tuendelee kupata faida. Kila siku unasema Gomzale Enterprise inabidi ikue na inabidi tuifikishe mbali zaidi. Kwa hiyo unapopata idea ama new idea, ni vizuri kuifanyia kazi kwa pamoja, bosi wangu. Na umeniita na Gabriela Samani alitoka kidogo, alisema atarejea. Naona pia na yeye umemwita bosi wangu, lakini hayupo kwa sasa, na tumai haitoharibu sisi kuweza kuzungumza bosi.
Jessica, unafikiri ulikuwa ni mkutano wa maana? Kwamba ni mkutano ambao unaweza ukatuzalishia matunda? Kuna mpumbavu mmoja amekuwa akinitumia meseji kwa muda mrefu, nikasema Shanteli, sasa inabidi niende nikamsikilize, nijue ana tatizo gani. Na kama unavyonijua, sikuzaliwa na nidhamu ya woga. Ni lazima changamoto yoyote ambayo inakuja mbele ya macho yangu niweze kupambana nayo. Nikaenda. Hebu fikiria ni nani? Ni yule takataka ambaye ameanzisha kampuni mpya. Kampuni yake sijui inaweweseka, sijui na matatizo gani, kama ilivyokuwa ya Mr. Lee. Anakuja anataka sasa kuniambia kwamba mimi ndo ambaye nimesababisha majanga yote hayo. Unafikiri ni nini? Tumejibishana. Nataka mfanye kazi. Alafu kuna mtu ambaye anatoa siri za kampuni yetu anapeleka kwenye kampuni yao. Sijui ni nani huyu. Lakini nikimgundua tu mimi sitokuwa nasalia mtume naye. Chunguzeni vizuri sana. Kuna design zetu nyingi sana ambazo zimechukuliwa na sisi tuko hapa hapa. Jessica, nimekuamini mdogo wangu. Wewe pamoja na Gabriela ndio macho yangu hapa ofisini. Sitegemei kitu chochote kitokee kama hiki ambacho kimetokea bila mimi mwenyewe kujua. Yule Tina amejuaje kwamba sisi tuna zile design ambazo anazitumia kwake? Ina maana ni mtu aliyoko hapa ameungana naye, amepeana naye mikono, ameungana naye ili kuweza kuniangusha Chantel Gonzale. Na kwa sasa tutaweka design zetu zote katika software. Hakuna mtu ambaye atajua. Ni sisi watatu, na ikitoka ina maana ndani yetu sisi watatu kuna msaliti.
He, madam, sidhani kama kuna kitu kama hicho ambacho kimewahi kutokea. Tutauzaje design ambazo tunazitumia sisi hapa Gomzale Enterprise? Na huyo Tina, ye amepataje hizo design? Hicho ndo kitu cha kwanza cha kuanza kuchunguza ili tuweze kumjua mbaya wetu. Ni nani ambaye anatoa siri za kampuni ya Gomzale Enterprise kupeleka huko kwa Tina Enterprise? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, vitu vinafikaje kule? Kwa sababu tuko mbali sana, ni kilomita nyingi sana mpaka niweze kufika kule. Ni nini sasa? Huo utakuwa ni umbea, si ndio madam? Ni umbea. Atakuwa ameamua kufanya umbea, kwa sababu mtu kama hajaamua kufanya umbea hawezi kupeleka taarifa za namna hiyo, na hicho ni kitu kibaya sana, kinaweza kikasababisha matatizo. Madam, inabidi tupambane, tujue namna gani ya kuweza kuficha mitindo yetu isiweze kuchukuliwa na mtu mwingine. Lengo la software ni lengo zuri, lakini kabla hatujamjua huyo mwizi ni nani, madam, pia tunaweza tukaponda maji kwenye kinu. Ngoja tuchunguze. Wakati huo tukiendelea kuweka mambo yetu kwa usiri mkubwa, inabidi uitishe kikao, uzungumze na kila mfanyakazi. Hivi huyu Shanteli anajidai yeye ni nani? Ni nani katika maisha ya watu kwamba tumuogope? Eti Gomzale Enterprise. Tina Enterprise ina shida gani na Gomzale Enterprise? Kwa nini siende juu? Wanatuibia design. Inabidi nimuite aliye design hii mitindo ili aweze kuniambia wameibaje ibaje. Inabidi tufiche hizi design zetu. Yes, wasipate access yoyote ya kuweza kutoka katika huu upande wa kampuni yetu. Na ni nani huyu atakuwa anaiba design zangu? Inabidi nichunguze. Hizi design ni nzuri na ni marketable, lakini wawekezaji wakigundua tuna the same design na Gomzale Enterprise, sasa tutakuwa tumejishushia soko letu.
Kampuni yangu itaanguka. Siko tayari kuona kampuni yangu imeanguka. Niko tayari kushuhudia mapenzi yangu yakianguka, lakini sio kampuni ambayo nimeipandisha kwa shida kama hii kampuni ya Tina Enterprise. Haiwezekani. Shanteli atalipia.
Mdogo wangu, natamani ungeiona sura ya shangazi yako alipokuja na kunikuta hapa. Mambo yalienda tofauti. Alikuja na nguo za msiba. Mbona aliondoka na kiuchawi chake akajigangia huko mwenyewe? Nguo za msiba anamletea nani? Unajua shangazi ni mwenda wazimu. Kaja na mgauni mweusi mkurukuru. Yaani anavyotembea utasema bondia. Kavaa mabuti na mgauni mweusi. Nikaona nini? Nikamnyima chakula. Nakwambia nilimnyoosha shangazi yako. Mbona hajarudi tena? Najua atakuwa anapanga shambulizi jingine, lakini Sara niko imara kuweza kulikabili. Wewe na Marco inabidi muwe makini sana. Sijui nitawalindaje wadogo zangu, lakini natamani kitu chochote kile kisiweze kuwapata. Najua shangazi hana lengo zuri, ata strike kwenu, kwa sababu kwangu mimi ameshaona kabisa ameshindwa, na anajaribu kusema kwamba nyinyi hamjielewi. Sijui shangazi ana matatizo gani, sijui kwa nini anaona hamjielewi. Kwani mliwahi kumwonyesha nini? Yaani dada, natamani kama ningemkuta shangazi mwenyewe, alafu nimwangalie namna ambavyo anaangaliaga. Ana kijicho chake cha pembeni hivi, yaani akikasirika anakatoa ako kajicho. Hey, sijui kwa nini yeye anatuonaga kama vile hatuna akili timamu. Kumbe sisi wenyewe tunakuwa tunamchezea akili. Shauri yake endelee kutuona hivyo hivyo hatuna akili timamu, alafu ndo atakuja kujua sisi ni watu aina gani. Lakini dada, mi nafurahi umerudi katika kampuni. Unajua mambo mengi yalikuwa hayaendi vizuri. Alafu mimi ulikuwa ukikaa mbali na hapa kwenye kampuni, nilikuwa naona kabisa shangazi anaweza akafanya mambo mengine ambayo sio mazuri. Lakini afadhali umekuja. Sasa dada, ulikaje kwenye hicho kitu likimwagia maji ya baraka? Unamjua shangazi ana mambo ya kishirikina sana. Sasa kama amefanya mambo ya ushirikina na wewe umekaa hapo, huoni kama utadhurika? Dada, ungekimwagia ama hata ukuta amekimwagia hata sumu. Sasa wewe ulikuja ukakaa tu. Mdogo wangu, sikumpatia nafasi kwamba sikumpa taarifa na kuja lini. Sasa angefanya kitu gani? Yeye amekuja ofisini akiwa anatarajia kwamba aje ofisini kwake, aingie ofisini kwake. Guess what? Anakutana na Madam Sara mwenyewe. Atakaaje mahali ambapo ni paka wake yupo? Hawezi kukaa. Paka na panya siku zote hawakai sehemu moja. Ukiona basi wamekaa, huyo paka ni Zuzu na panya ni Zezeta. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mwache kwanza akae nyumbani. Na unafikiri hapo ndo shida zimeisha? Namsubiri baba aje, nije nimweleze tabia za dada yake. Dada yake ana tabia za ovyo sana, ana tabia zisizokuwa nzuri, zisizokuwa za kupendeza. Kwa nini hataki kumuua baba? Yaani amuue tu baba yetu hivyo? Kweli kabisa. Mbona mimi siwezi kufanyia hivyo watoto wake? Ye kwa nini anakuwa anapanga mambo maovu kwa ajili ya watu wengine? Hata ajali kuumiza familia yake. Hajui kama sisi ni familia yake na hakuna hata ambaye anamhitaji kwenye maisha yake. Utamu sukari, utamu sukari, utamu sukari, kati lady. Nina utamu wa sukari lakini mafuvu. Kama unataka kuona utamu sukari mafrunye, inabidi utafute hela bwana. Niambie leo ngeta ngapi umepiga? Mbona tokea umeenda hujaleta pesa yoyote? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, wewe kweli una nguvu za kupiga ngeta? Usikute kati lady. Nimekaa huko na kusubiria mwanaume sasa ndo aje alete mboga. Wewe leo sijala vizuri. Nimekusubiria mwanaume alete mboga, unakuja wapi? Mafuvu. Hadi nimekuja kukutafuta na usiku huu. Unataka nibakwe huko barabarani wale utamu sukari. Wakimbie na bobo la sukari alafu walambe na sukari yenyewe. Yaani usinione hivi kati lady, nina bobo la sukari wewe. Yaani ukinasa hauchomoki. Mafrunye. Ah, mafuvu. Umeniletea nini sasa?
Ah, bi mkubwa, handas basi, handas basi. Utamu sukari huo utamu ule ule ama utamu gani? Unajua sukari ina ladha mbili, ukiweka na chumvi nayo ina ladha. Sijui unapata ladha ya katikati ama ladha ya pembeni. Mpenzi wangu, mapaka, sijapiga ngeta mie, naogopa kibolibo mie, naogopa kutekenywa mafuvu, nije nicheke. Umesikia wewe eh?
Nitakuletea vyote unavyovitaka, lakini tunaenda mdogo mdogo. Unajua wewe unatakiwa vitu vilivyotoka mamtoni, hautaki vitu ambavyo vimekuja hapa hapa, sijui vya Chinese. We vya kizungu.
Hey, Mafuvu, sikiliza nikwambie, hata hivyo vya China nilivyochoka kabisa, naweza nikatumia. Sikiliza nikwambie Mafuvu, ha? Unaniona kawatilaidi? Unajua kwa nini nimekutafuta? Uliniahidi nini? Unaniletea nini? Yaani nimebandika sufuria la maji, simuoni huyo kuku akitembea mzima, simuoni aliyekufa wala simuoni aliyechinjwa. Nikaamua nije nikufuate, usiniletee utani. Umeleta appetite ya mzigo wa kuku. Sasa itabidi mtafute huyo kuku, sijui utamtoa wapi, sijui wewe ndo kuku mwenyewe, sijui ndo vitu gani. Unajua katilaidi, sipendi utani, unajua. Yaani umenitoa huko, nimechemsha maji huko ya geuka geuka tu, alafu niambie kuku hayupo. Utaenda kumtafuta, kapiga ngeta huko, wewe si mwanaume. He, kilamba mwiko. Na wewe kweli uko huku chooni? He, umekaa huku mbona muda mrefu sana, nilikuwa nakusubiri uweze kutoka tuweze kuzungumza kilamba mwiko. Unajua wewe ni mtu wa kulipalipa mishahara. Yaani hata ilivyopita wewe mshahara wangu hata hujaona hata uniongezee kidogo. He, kilamba mwiko, sikiliza nikwambie. Yaani iko kikokoriko ambapo umefunga hapo juu. Umeshindwa hata kunipa mimi ndugu yako kabisa. Unajua namna gani ambavyo Zamira ninavyokuletea matukio yaliyo taradadi. Lakini usije ukamwambia bosi kwamba Zamira anakuletea matukio yaliyo taradadi, kwa sababu bosi hataki mimi nikae nipige umbea na hataki anione mimi nimekaa naongea ongea. Unajua mimi nataka nikupe vitu vya nyeti nyeti nyeti, vile vitu vya moto moto. Watu wengine hawapati haya maneno ninaokuambia. Kwenye hii kampuni. Hii kampuni unajua ina watu wa ajabu ajabu sana, akiwemo huyo mtu mfupi mwenyewe. Yaani ukiangalia amemtesa mwenzake. Mwenzake huko huko gerezani nakwambia anateseka, yeye amekaa huku ametandaza miguu. Alafu huyo bibi si alitaka amuue. Sijui si bora hata huyo bibi angemuua tu. Kweli hii kampuni ina matatizo. Watu gani hawa wa kuajiri? Msichana hutulizi mdomo. Kila mbomwiko unanijua. Bibi yako umemwacha kijijini kwenu huko. Sasa hizi kashika mkongojo na jembe juu. Ndo kila mbomwiko. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Unaweza ukawa mimi. Sikuone kama unaweza ukawa Zawadi. Mimi ni akili kubwa bwana. Sio kama wewe. Kazi kila wakati ni umbea. Kila mtu unamfuata, unampa taarifa zako. Kwa taarifa yako, nimekuja kwa muda mfupi sana, lakini najua wewe ni mwanamke wa umbea tu. Umekaa kazi yako ni umbea tu. Kazi yako ni majungu. Watu kama nyinyi katika maofisi kama haya, hatushangai kuweza kuwakuta. Ndivyo ambavyo mlivyo. Mna kazi gani nyingine? Hakuna kazi nyingine utakayoifanya zaidi ya hiyo. Zawadi inashangaa nini kukutana na mwanamke wa design yako? Na ninakwambia, wacha usifanye mambo yako, zungumza ya watu. Ukimaliza ya watu, uzungumze na yako. Kikojozi mkubwa wewe. Tena wakati mwingine unaponiona Zawadi nimesimama, usije ukanifuata. Na hili panki ambalo unaliona, kamwe huwezi hata kulimiliki hata robo. Panki la gharama. Mwenda wazimu wewe. Hey, hey, watu wanajidai na mapanki yao. Hayo mapanki ndugu yangu, sijui umeweka rangi, sijui umefanya nini, ndio unajidai nayo. Sikiliza nikwambie wewe. Ipo siku utakuja kunitafuta Zamira nikwambie kitu chochote na sitakwambia kitu chochote. Wewe si una madharau, si una madharau. Na kila nikikueleza kitu chochote unajidai kwamba wewe unaelewa, una akili timamu, sijui vitu gani. Haya, siku utakuja kufukuzwa kwenye hii kampuni, mimi nitakuangalia tu kwa macho, kwa sababu wako wengi ambao wamepita hapa na wamefukuzwa. Wewe ni nani? Ni panki. Ni hilo panki ambalo unafikiri kwamba ndo madam atakuacha hapa? Na kuona ukienda nyumbani yani, na huo ubongo wako unaonekana kabisa ni ubongo mweupe. Haya, wewe nenda zako, wacha mimi nikojue niende na shughuli zangu.
Helen, habari ya kwako? Vipi kazi? Vipi ofisi inaendeleaje? Sijafika hapa ofisini siku mbili tatu. Mambo yameenda vizuri. Natumai dadangu amerudi. Yuko ofisini kwake, si ndio? Na shangazi yangu ameondoka ama bado yupo? Kwa sababu sitaki drama katika hii ofisi. Tumerudi rasmi katika kufanya kazi. Mambo hayo mengine ya upuuzi upuuzi, wewe kama HR inabidi uyasimamie kindakindaki. Hatutaki upuuzi katika kampuni ya baba yetu. Haijalishi ni nani analeta huo upuuzi. Sasa imefika zamu ya kumtupa huko nje kama takataka.
Oh, boss, dada yako amerudi. Yuko ofisini kwake.
Kule yuko na mdogo wake, utawakuta kule. Lakini bosi, kuna vitu ambavyo I was thinking, samani kama nitakuwa nimekuingilia katika maisha yako. Umependeza bosi, sio vibaya mimi Helen kukwambia bosi wangu umependeza na unanukia vizuri. I love that perfume. Sijui umeinunua wapi, yaani natamani hata niisikie kila wakati. Ina katesti fulani hivi, yaani kama kakula kula hivi, alafu kama kanaleta usingizi hivi, yaani kuna something very nice ambayo ina smell katika mwili wako. I wish hata nikukumbatie nibaki na hiyo smell. Boss, are you allowing me? Are you allowing me? Nikukumbatie japo kidogo nipate the perfume, only the perfume.
Perfume inakuletea usingizi. Hebu shtuka kwenye huo usingizi ambao uko nao. Wewe, mimi ni bosi wako, huwezi kuniambia kila maneno. Chagua maneno ya kuweza kuniambia. Umesikia? Eh? Angekuwepo mpenzi wangu hapa alafu unaniambia maneno kama hayo, unafikiri angenielewa? Helen, inabidi utambue mipaka yako wapi ambapo inapokaa. Marco, nina mipaka yangu kwako na siwezi kukuambia kila kitu. Hivyo hivyo na wewe inabidi uchunge na utizame mipaka yako. Haya, hakuna tatizo. Nimeshagundua na nimeshaelewa ndugu zangu wako wapi. Nataka tukaweke kikao cha familia. Kwa hiyo wewe unaweza tu ukaenda na mambo yako, mimi nikawafuate ndugu zangu tuweze kuzungumza.
Mwanangu, unaonekana una furaha sana eh? Vipi mambo yako na Lati yanaenda vizuri? Mm-mm. Eti Asha mnauliza tena, wakati sura ya kijana wangu tu inaniambia kwamba mambo yanaenda vizuri. Lini unamleta Lati nyumbani? Mwanze kuishi nyumbani, hata kama hamtohamia katika sehemu yenu, unaweza ukamleta hapa kwangu. Lati ni mkwe wangu, sio vibaya mimi kuweza kuishi na Lati ujue eh? Niko tayari muda na wakati wote kuweza kumpokea Lati. Unajua kabisa namna ambavyo yupo moyoni mwangu Latfa na mtoto wake Ramadhani ni mjukuu wangu. Kwa hiyo hebu niambie mwanangu, umejipangaje katika swala hilo? Natamani yani kila kitu kifike mwisho eh? Hebu niambie, unatarajia kumleta lini hapa Lati aanze kuishi sasa kama mke wako Eli?
Mama, mambo yanaenda vizuri na kila kitu kinaenda kama nilivyopanga. Sasa hivi afadhali hata Latifa ana furaha. Nimemsaidia kuuza dukani na ameniahidi kwamba Jumatatu ataenda kwenye kampuni. Najua Latifa atakapojihusisha na kampuni yangu ndivyo itakavyofika mbali zaidi. Mama, unanijua ni kwa kiasi gani ambapo nimesubiri mimi kuweza kuifikisha hii kampuni mbali. Mama yangu, yaani hakuna kitu ambacho ninafurahi kama kuweza kumrudisha mke wangu taratibu. Najua siku za karibuni tutakuwa familia yenye furaha, amani na upendo. Mama, kitu ambacho umekuwa ukikiomba kwa muda mrefu sana, swala zako sasa zinatimia.
Ah, sijui nikamcheki tena mamdogo huko atakuwa ameshaleta maafa. Ninavyomjua mamdogo, yuko kama ng'ombe mwenye hasira kali ukimchezeshea kile kitambaa chekundu. Yaani ng'ombe anarukaka, sijui utasema unataka kumnyonga. Ndo mamdogo. Haiwezekani yani mamdogo akaya atulia, hata hajaua mtu huko gerezani. Itabidi niende jela nikamwone mamdogo. Yaani mpaka kichaa kimpande. Yaani namna alivyokuwa ananipa makoko, napata uchungu. Nikikumbuka yale makoko, natamani sasa hivi yani mamdogo ndo yeye ningekuwa nampelekea maukoko. Sema nikifika pale wananiambia na mimi nile hayo maukoko, na mimi sitaki kula maukoko. Sasa hivi Rebeka nimekuwa nakula chakula kizuri tu. Rebeka mtoto wa tajiri, mtoto wa shangazi Kipo. Kumbe shangazi naye ni mdogo bado. Ah, mdogo wake shangazi Kipusa sasa. Ni shangazi yangu, sio mdogo. Yaani natamani ningeamka katika ndoto zangu za kuwa huku ndani, kwa sababu ninapoendelea kukaa huku ndani ndo vitu vingi ambavyo sivijui. Bora hata huyu angeninyonga, kwa sababu angeninyonga ningepiga kelele, wangekuja wakanitoa huku wakanipeleka hospitali, ningejua kule kwa Dorian kunaendelea nini. Usikute lile Zebuka lilisema kitu cha kweli, manake yule ni sawa na Nguchiro. Unaweza ukakuta aliniambia kitu cha kweli. Yesu, kama huyu Dorian amemuua Sara, sitowacha ndoa yao iwe na amani, kwa sababu Amina nimepigania hiyo ndoa sana kwa muda mrefu. Amina nimetumia kila Kitu ambacho nakijua, ili niweze kuwa na Dorian, Sara aweze kuwa na Dorian kirahisi hivyo, mfanyakazi wa ndani awe na Dorian. Na mimi Amina nilikuwepo wapi? Mimi si ndo nilikuwa Madam Boss eh? Wamenizulumu nafasi yangu, wamechukua nafasi yangu na wakanitupa gerezani. He, hapana, haiwezekani.
We Fatuma Kibadule, ndo umefunga nyumba yangu. Aliyekwambia ufunge nyumba yangu ni nani? Maanake nimekuja hapa nakuta makomeo. Ni nani ambaye ameweka hii nyumba yangu makomeo? Na ameweka kwa misingi gani? Nilishasema sitoki katika hii nyumba, nione ni nini ambacho kitanipata. Nyumba ni ya baba yangu. Ni nani ambaye amekwambia ufunge nyumba yangu? Hii nyumba ni ya kwako. Kuna siku hata siku moja ulikuta imefungwa? Fatuma Kibadule, unataka sasa unipande kichwani sasa kama huyo jambazi mwenzio. Maanake nyinyi nyote majambazi. Wewe nilikutoa wapi? Si nilikutoa baa huko. Unatanga tanga na njia. Sasa hivi una uwezo hata nguvu za kunifungia hapa nje.
He? Kumbe wamekufungia nje na upara wako wa karne. Sikiliza nikwambie wewe, nilikwambia ya maneno mapema. Sasa angalia, wamekufungia nje. Nani ambaye amefunga mlango? Unakaza kunilaumu mimi. Fatuma Kibadule nilienda kuwapaka huko nikasema nimepatiwa chumba huku mimi nimeshakuwa mdosi. He? Kumbe umefungiwa nje. Shauri yako nakwambia, umeyatafuta mwenyewe na upara wako huo. Unang'aa kama ugali ambao umeshindwa kuiva. Mimi nilikwambia shikamana na baba yako, utashikamana na nani? Unajidai una hasira hasira kila wakati. Angalia sasa amekukuta. Huyu atakuwa mwanao Jessica. Kashatoa amri. Umetoa na nguo ama umebaki na nguo hiyo hiyo? Ndugu yangu, utaenda kazini na shati moja, watakuita kaukani kuvae. Na wala hata unafikiri Fatuma Kibadule najali? Si wala hata sijali. Mie nina chumba, nina bungalow, yani kile chumba kile kitanda kilichowekwa kule. Nakwambia nitarusha mguu kushoto, mtarusha mguu kulia. Labda nikusitiri tu sehemu ya kulala, alafu ukiamka asubuhi unaenda na shughuli zako. Babu we. Nilikwambia lakini. Ya.
Ani Jessica ndo ambaye anafanya haya mambo. Amemfungia baba yake nje. Sasa ngoja aone. Radhi ya baba ataipata wapi? Ataipata wapi kama sio kutanga na hii dunia mpaka akome? Yaani ananifungia baba yake nje. Anajua namna gani ambavyo nilipata naye shida tena yeye ndo kwanza hata nilikuwa simtaki. Alinibadilisha ujana wangu nikawa sasa Baba Jessica. Na sasa hivi nalifuta hilo jina la Baba Jessica. Na nitauvunja huu mlango na mguu. Nione sasa atanifanya kitu gani. Mwenda wazimu mkubwa. Hawa watoto wengine sijui ni watoto wa aina gani. Utasema mapepo.
He? Makubwa. Ulikosa busara ya sinia kuweza kuvumiliwa kutiwa mikono na kila mmoja. Ukawa umeamua kutandaza ulimi wako, unazungumza huku na kule na kule na kule, babako anakuja anapotea, unazungumza maneno yako yuko kwa kimada sijui vitu gani. Angalia sasa aliyokukuta. Unadhalilika Otto. Nikajua jamani, jamani. Wewe sasa hivi mimi ndo Fatuma Kibadule nimekuwa tena mama mwenye nyumba na wewe huna mahali pa kukaa. Basi sikiliza nikwambie, maadamu tuliamua kuwa wote, basi nitakusitiri Otto. Utakaa na mimi katika ule mbangalo wa chumba ambao nimepatiwa. Nijifarague, nijitandaze, lakini sitaki kuulizwa unakuja saa ngapi, usijui kimepanda kimeshuka, sijui vitu gani, mawivu wivu. Baba, kama ni una wivu tu, ilo para lako uliache liote nywele, labda wivu zitaondoka wakati hizo nywele zikiwa zimeota. Umeshindwa kumlinda mke wako hapi, utaweza kunilinda Fatuma Kibadule? Unaweza wapi? Yaani mimi ni kama pua na kama sijembamba, tumeshikana kwa dhati. Umesikia babu?
Nataka niende nyumbani huko nikamwangalie mwanangu. Sasa hivi ni muda wa mwanangu kuweza kunijua mamake nipo. Mamake narindima, mamake niko nje huko. Japo najitafutia mali, najitafutia maisha mazuri. Sikutaka kuja tu huku ili kuweza kula maisha mazuri. Nilikuwa naangalia na fursa nyingine na nilitaka niolewe tena. Mimi Dorian alinishinda kitambo sana. Sidhani kama nitakwenda kujikumbushia tena mavi ya kale. Itabidi nitafute tu mtu mwingine aweze kunioa. Ndoa yangu na ya kwake tulishaivunja kitambo. Sasa hapa lakini lazima niende nikamsalimie Imelda. Huyo shangazi yake asije baadaye akaja akamchukua mwanangu bure, akaja akasema mwanae. Najua amemlea, kwani kumlea shingapi? Kwani shangazi kazi yake nini? Si kumlea mtoto wa kaka yake? Ai, wacha niende. Tutajua huko mbele ya safari. Hey, lazima Imelda ajue kuna mama. Usikute hata ameshanisahau sura yangu.